Eh bana, welcome back. Ni hapa katika kijiji cha M ya kwanza kwenye shughuli ya Mbosso. Content creator ambaye tumekuwa tukimuona kwenye mitandao sana, ana tambo zake za namna yake. Niko hapa kuzungumza na Ommy Star. Mwanangu vipi?
Poa kama kawa.
Sana mwanangu. Tumeonana muda mwingi sana kupita huko she.
Big time mwanangu.
Kweli.
Yeah.
Eh bana, ningetamani kujua kwanza huwa unajifeel aje ukikuwa kwenye shughuli za vijana wenzako?
Kwanza ni baraka, unajua kama hivi ndoa watu kuoana ni baraka. Maana mimi sijawahi kutamani kuoa kwa muda huu, lakini so ni baraka sana nangu kwa mtu anaoa ni baraka. Na feel happy.
Yes. Mbosso Khan alitoa kadi zake za mialiko. Baada ya kupokea hiyo kadi wewe ulijifeel aje pia?
Ni heshima, maana mpaka mtu akufuata kupe kadi tukio lake, ona umuhimu wako. So mimi kupewa kadi naona kama jamaa ameniheshimisha kwenye ndoa yake, acha je nimsupport ya.
Yes.
Yeah.
Na kumekuwa na wingu kubwa la vijana ambao wanaingia kwenye maisha ya ndoa. Hili pia unalizungumzia vipi?
Kiupande wangu vijana wengi wanakurupuka. Kiupande wangu. Yeah, wanakurupukia ndoa. Hajui kama ndoa ni safari ambayo haina mwisho. Mwisho wake ni pale ambako mmoja akifa ama mkifa wote. So siwezi nikaja nikaoa afu bado una vitu vingi hapa katikati. No. Nikivimaliza ndo nitakuja kuoa siku moja.
Kuna interview yako moja ambayo nimeifuatilia mtandaoni, unasema kwamba una ndoto kubwa sana ya kuja kumvisha Diamond Platnumz. Ndoto hiyo ikitimia, ndo tunakuja kumuona Ommy Star anachukua jiko.
Ile pale sio ndoto, ile pale matamanio. Ila ndoto yangu ndio kufungua brand ya nguo. Ya nikawa mbembe wa kwanza au mtu kutoka Nyarugusu akaja kuwa na brand kubwa ya nguo. Ila Diamond kumvisha pia ni matamanio, ikitokea huko mbeleni itakuwa ni baraka pia. Yeah.
Kwa namna unavyoona maono yako yalivyo, ndani ya miaka mingapi hapa tunamuimba Ommy Star Brand?
Yaani Mungu tu atupatie uzima. Unajua kitu kikubwa lazima kwanza ikaze taratibu. Yaani si mpaka 2032 na moja hivi. Sisi tutakuwa mbali, unajua. Yeah.
Umewahi kutamani watu kuwekeza kwenye hayo maono ambayo unayo?
Yeah. Natamani mtu kuwekeza. Ila sio kwa muda ambao nipo hapa. Nikitoka hapa, yani iwe ni Ulaya ama sio Ulaya, iwe Marekani ama sio Marekani, hata iwe ni Bongo hapa hapa, natamani mtu awekeze hela yake.
Serious.
Ya, kwa sababu mimi na vision kubwa. Najua mtu kama una kitu kikubwa, inabidi umpate mtu ambaye kile kitu chako pia atakibeba kwa ukubwa, ndio mnafika mbali. Yeah.
Hizo ndoto zako, aidha matamanio yako yalianza kuzalika ndani mwako mwaka gani?
Nesi ni mwaka juzi, mwaka jana tuseme, mwaka jana. Kwa kuwa unajua mimi ni mtu ambaye mimi yani namu kuja kuwa mkubwa siku moja. Alafu mimi ni mtu ambaye sana napenda fashion sana. So ndio maana nikawaza siku moja nikasema mbona ninaweza kufanya hichi kitu? Na feli wapi? Ila kwa sababu ya mazingira yetu hapa tulipo, unajua hapa uhuru hatuna kabisa. Hatuna uhuru wowote. Alafu sisi ni vijana ambao ni mtu unaamua kununua magari, mandege, umiliki manini. So lazima kwanza uwe una mawazo chanya ili siku ambayo upata nafasi uyafanyie kazi. Ndio maana mimi nisema kwa kuwa nguo ndio kitu ambacho gana kiota. Naweza mtu nikamvisha vizuri akapendeza. Pia naweza nikafungua brand yangu ya nguo one day. Yeah.
Ommy Star, Ommy Malume, na kupatia nafasi moja ya kuongea na vijana wote kupitia Indiana Media. Lolote lile ambalo unaweza kuwaambia vijana.
Cha kwanza mimi tuongea ambao tupo hapa kambini. Cha kwanza tusivunjike moyo kama hatuwezi. Kama unaimba muziki, imba tu. Kama za mpira, cheza mpira. Yaani kama tu mtu una kipaji chochote fanya. Ila mimi kuhusu kuoa siwashauri kuoa. Siwashauri kuoa.
Msioe.
Ya maana mimi mama yangu na baba yangu hadi wameoana. Faza ulifika muda wa kuoa ndo akaoa, ndo mimi nikapatikanika. So siwezi nikakimbilia ndoa kwa sababu ya miemko tu ya kimwili, hapana. Maana watu wengi ambao waangalia, watu wengi ambao mtu ambaye anafanikiwa, watu wengi hawajafunga ndoa. Jiulize kwa nini? Sio kama hawataki kuoa, hapana. Kwa sababu mafanikio au mafanikio makubwa inabidi uwe wewe kwanza. Sasa leo tena ushakuwa na majukumu. Maana ukishaoa upate milioni 5 she, ni ngumu yote kuiwekeza sehemu. Utawaza mke, Familia. So waoe pale ambako wanaona umefika muda sahihi, washafanikiwa. Sio tu kwa sababu ya fulani kaoa na mimi nioe. Ila ambaye kaoa abaki tu kwenye ndoa huko huko, asitoke tena. Yaani wa nje wa nje afu ndani wa ndani tu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Eh bana, ni OMMY Star, Ommy Malume, moja kati ya watu ambao wana ndoto kubwa. Binafsi namfuatilia sana, ni moja kati ya fans wake sana, na kuna machache ameongea ambayo hata mimi mwenyewe nimeweka kichwani. Endelea kunifuatilia, naitwa Shar Update. Hii ni Indiana Media.